Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora, jisogezee updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ndipo zako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo ndio kumekera ni hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya bwana mkubwa Alikiba bana ambaye ni CEO wa Kings Music pamoja na Crown Media kumchana makavu mzima Diamond ambaye ni CEO wa Wasafi. Hii ni baada ya siku ya jana bwana mzima Alikiba kwenye moja interview ambayo amefanya na vyombo vya habari hapa nchini Tanzania, aliulizwa swali na mwandishi wa habari ya kwamba wanamuomba ataje gharama ya show ambayo hivi sasa Alikiba anafanya, kwa kwamba ukimtaka Alikiba uandae mpunga shilingi ngapi ili aweze kuja kufanya show. Alikiba alizungumza kusema kwamba yeye sio mtu wa majivuno na wala yeye sio mtu wa kuweka wazi mambo yake kama alivyokuwa wengine, kwa sababu maisha yake yeye yatabaki kuwa ya kwake na wala sio maisha yake yawe maisha ya watu wengine, kwa kwamba yeye anaishi personal life, kwa kwamba ameweka distance baina ya mashabiki zake lakini pia na yeye mwenyewe. Kwa hiyo hawezi kuweka kila kitu wazi kila mtu afahamu, kwa maana kwamba mtu ambaye anataka kufanya naye show, mtu ambaye anataka kufanya kazi na bwana mkubwa Alikiba inabidi aende ofisini aongee na Alikiba na watamalizana wao kama wao, kwa maana kwamba yeye yule ambaye atakayekutana na Alikiba labda ndo atangaze kusema kwamba Alikiba anataka kiasi fulani, lakini hata pia amekuwa na tendency ya kuwekeana naye mikataba yule ambaye amekuwa akifanya naye kazi kutotangaza ile bei rasmi ya bwana mkubwa Alikiba ya kufanya naye show ili kulinda tu status, lakini pia kulinda mambo yake, kwa maana kwamba Alikiba amekuwa akifanya mambo personal, sio kama bwana mkubwa Diamond. Ni kauli ambayo alizungumza mzee mzima Alikiba, na Alikiba alifika mbali zaidi kuzungumza kusema kwamba kumekuwa kuna maneno ambayo yanaendelea kwa mtandao wa kijamii kusema kwamba sijui mimi namtaka Lavalava au msanii wangu. Kweli ni kwamba sijawahi kutamani kuwa na Lavalava, na kipindi kile nilimsifia Lavalava kusema kwamba ni miongoni mwa wasanii ambao amekuwa akifanya poa, ni kulingana tu na vocal na mambo ambayo alikuwa akiyafanya, kwa maana kwamba aina muziki ambao amekuwa akiuimba ulikuwa ukinikosha sana, lakini sio kwamba labda kukoshwa kwa muziki ambao amekuwa akiuimba yeye ndo iwe sababu ya mimi kumchukua yeye Lavalava. Kweli ni kwamba Lavalava bado hajastahili kuwa msanii wa Kings Music. Ni kauli ambayo alizungumza pia bwana mkubwa Alikiba bwana kuweka wazi haya yote ambayo amekuwa akitrend kwa mitandao ya kijamii juu hiki ambacho kimekuwa kiendelea kusambaa kuonekana kwamba Alikiba bwana amekuwa akiweka mambo yake personal sana, sio kuweka private kama amini kuweka public kama alivyokuwa bwana mkubwa Diamond Platnumz, na kuweka wazi kusema kwamba hana mpango wa kumsaini bwana mkubwa Lavalava ambaye amehusishwa mara kadhaa kwamba anataka kuondoka Wasafi, huenda akatimkia kwa bwana mkubwa Alikiba. Ni mambo ambayo kiukweli amekuwa akitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii juu hiki ambacho nimekusogezea mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media. Sasa ikumbuke tu ya kwamba kipindi fulani hivi mzee mzima Diamond alisha kumzungumzia bwana mkubwa Alikiba kusema kwamba yeye bana yuko tayari kumaliza tofauti na Alikiba, na kiukweli Diamond anatamani sana kumaliza beef lake na mzee mzima Alikiba, lakini Alikiba bana amekuwa akimkwepa kwepa sana bwana mkubwa Diamond, na mpaka juzi kati hivi Alikiba alizungumza kusema kwamba yeye bana ni debe ambalo lina kitu na wala sio debe tupu, kwa maana kwamba debe tupu huwa ukiligonga linapiga kelele, na ndio maana Diamond amekuwa ni mtu ambaye anapiga piga sana kelele kwa mtu kijamii kwa mambo ambayo hana, kwa maana kwamba pesa huwa haitangazwi kwa mtu kijamii. Mjaribu kuangalia wasanii wakubwa, lakini pia watu mashuhuri wenye pesa duniani, ulishakuona wakijitangaza kwa mtu kijamii kwamba wao wana pesa, sijui wana matamanio kuwa mtu fulani. Mfano mzuri Jay-Z ameshindwa kuwa tajiri namba 1 duniani mpaka hivi sasa tunamuona kwamba amebaki kuwa tu msanii wa kawaida, kwa maana kwamba na yeye ndio miongoni mwa wasanii ambao amepata mafanikio makubwa sana duniani, lakini hatukuwahi kumsikia hata siku moja akizungumza kusema kwamba matamanio yake yeye kuwa tajiri namba 1 duniani. Lakini watu kutoka Tanzania, wasanii kutoka Tanzania wamekuwa wakianza kuzungumza tu kwa mtu kijamii kusema kwamba sijui Diamond anaweza kuwa msanii tajiri namba 1 duniani kutokana na yale ambayo amekuwa akiyafanya. Kweli ni kwamba pesa bwana haiongei, na yale ambayo umekuwa ukiyafanya ni heri yawe private kwa upande wako, usio unaweza kufanya mambo public kila mtu ajue, kwa sababu huwezi jua mzuri nani mbaya nani, kwa maana kwamba kwenye maisha kila mtu huwa hapendi kuona mtu fulani amefanikiwa angalia kuwa yeye bado hajafanikiwa. Kwa hiyo dhahiri kwamba kwa hiki ambacho anakifanya Diamond, kama asipojibadilisha basi kuna siku moja atakuja kupata fedha kubwa sana. Ni kauli ambayo pia amezungumza bwana mkubwa Alikiba kwenye interview ambayo amefanya na moja chombo cha habari hapa nchini Tanzania, kuweka wazi ile swala ambalo limekuwa likitrend sana kwa jamii baada ya watu kutamani kutaka kufahamu kwamba Alikiba anafanya show kwa shilingi ngapi, na Alikiba kubana siri kusema kwamba hawezi kutoa siri yake kusema kwamba anafanya show kwa shilingi ngapi, kwa sababu yeye sio mtu wa majivuno. Lakini pia liliweka wazi swala kusema kwamba watu wengi wamekuwa wakimhusisha kutaka sijui kumtamani mzee mzima Lavalava kutoka Wasafi, sijui msanii wake, na kusema kwamba ni ngumu sana yeye kutamani Lavalava kuja kwake, kwa sababu Lavalava bado hajakidhi vile viwango vya wasanii ambao wapo pale Kings Music. Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa Kijamii. Sasa baada ya kuzungumza haya bana, baadhi ya mashabiki wa bwana mkubwa Alikiba amesema kwamba huyu ndio Alikiba ambaye tumekuwa tukimtaka kwa muda mrefu, kwa sababu ni miongoni mwa wasanii ambao hawezi kuweka wazi mambo yake, na dhahiri shida kwamba hata hizi taarifa ambazo zinaendelea kumtoka kijamii kwamba sijui Keituga wa Kings Music anataka kwenda kwa Diamond, kweli ni kwamba ni kitu ambacho hakitawezekana hata siku moja. Keituga hawezi kwenda kwa bwana mkubwa Diamond juu ya ambaye amekuwa yakiendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Lakini baadhi ya mashabiki wa bwana mkubwa Diamond wamemchana makavu Alikiba kusema kwamba Alikiba bana amekuwa tu akijitengenezea mazingira ya vitu ambavyo kama vile sio vya kweli, kwa sababu kipindi fulani hivi alisha kuzungumza kusema kwamba yeye bana hawezi kuwa na rafiki yote hapa Tanzania na wala hajawahi kuwa na urafiki na msanii yote. Sasa ni majivuno gani ambayo anasema yeye hana? Mbona alisha kuzungumza kitu cha namna hiyo? Hayo sio majivuno ambayo amekuwa akiyazungumza kutoka jamii. Yeye kama msanii ambaye amekuwa akitunza mambo yake kisiri, kwa nini amekuwa akilizungumzia ile swala kusema kwamba hajawahi kuwa na rafiki? Kweli ni kwamba Alikiba bana kwenye game amepotea, ila tu amekuwa tu akitafuta tu maneno ili watu wamuone kwamba kama vile yeye na busara na nini, lakini kweli ni kwamba mziki wetu hautaki busara, mziki unataka ujanja ujanja tu ambao Alikiba kwa sasa hana na umri umekwenda, hawezi kumkuta Diamond hata therusi, kwa maana kwamba hana pesa ya kushindana na bwana mkubwa Diamond. Ni kauli ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki wa Diamond kumchana makavu Alikiba kwa hiki ambacho amekuwa akizungumza kila siku kwa mitandao ya kijamii. Lakini pia hata mzee Baba Levo ambaye ni chawa bwana mkubwa Diamond alisha kuzungumza kusema kwamba Alikiba bana amekuwa tu akitafuta trending tu kwa mitandao ya kijamii. Kweli ni kwamba hamwezi Diamond kwa lolote lile, kwa maana kwamba Diamond amekuwa akimtaka yeye amalize beef kila siku, lakini yeye amekuwa akimkwepa. Kama kweli anajiweza, kama kweli anaweza kusimamia huu muziki wetu wa Tanzania, kupeperusha vizuri bendera nchi yetu ya Tanzania, yeye basi amalize kwanza tofauti na Diamond, afu tumuone kama anaweza akawa huyu Alikiba ambaye tunamuona hivi sasa, kwa sababu amekuwa akibebwa tu na beef lake na Diamond. Ndio maana kila siku amekuwa akitengeneza muziki ambao umekuwa kawaida wala utrend kama unavyofanya Diamond. Kuzungumza kusema kwamba sijui amekuwa akifanya muziki starehe. Hakuna msanii ambaye anaweza akafanya muziki starehe bwana. Wasanii wote huwa wanafanya muziki ili waweze kupata mathalan, ndio maana yeye mwenyewe Alikiba hawezi kwenda kufanya show bure na wala hawezi kuimba tu muziki ovyo ovyo. Kwa nini amekuwa akiimba muziki akiweka YouTube? YouTube kwa ajili ya kupata kipato, lakini pia kwa nini amekuwa akiweka muziki kwenye platform nyingine ikiwemo Boomplay, Spotify ili aweze kujipatia kipato? Kweli ni kwamba Alikiba hafanyi muziki wa starehe, ila anafanya muziki kibiashara. Ndio maana kama ni kibiashara hamwezi Diamond hata siku moja. Diamond ni msanii mkubwa na Diamond ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa wakipeperusha vizuri bendera nchi yetu ya Tanzania. Hilo swala halipingiki, utapinga tu, lakini nafsi yako itakukatalia kuona kwamba Diamond ni miongoni mwa wasanii ambao wanapeperusha vizuri bendera nchi yetu ya Tanzania. Alimaliza kuzungumza bwana mkubwa Baba Levo ambaye ni chawa bwana mkubwa Diamond kulizungumza hili swala ambalo Alikiba amekuwa akilizungumza mara kadhaa kwenye mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi Fadubu Media, kwa hiki ambacho amezungumza Alikiba, unahisi kwamba ni kweli Alikiba hataki kuweka mambo yake hadharani kila mtu afahamu, au unadhani kwamba Alikiba hana pesa kweli ya kumzidi bwana mkubwa Diamond? Hebu drop your comment hapo chini kwenye comment section juu kile ambacho tumesogezea. I hope mmeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo nyingine kale kuna trend hapo Bio Media, ambacho tunakuomba tu ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno andikwa subscribe, lakini pia nza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapo Bio Media kwa wakati. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update, maana Bio Media ni kituo chako bora kwa kupatia update zote za mastaa ambao unawapenda ndani na nje nchi ya Tanzania. Kwa hiyo ili uendelee kupata mfululizo wa habari zetu ni kubonyeza neno andikwa subscribe. Baki nasi for more update.